Omondi. Mahakama ya Mombasa imetaja kuwa marufuku ya shisha iliyowekwa nchini si halali na kuwaachilia huru washukiwa 48 waliokamatwa mwezi Januari katika operesheni ya msako wa shisha. Hakimu mkuu wa Shanzu Joe Omido Mkutu alitupilia mbali mashtaka dhidi ya washukiwa hao wanaotuhumiwa kuuza na kuvuta shisha, akifafanua kuwa makosa walioshtakiwa nayo hayapo. Haya yanajiri baada ya mamlaka ya NACADA hivi majuzi kuongoza operesheni ya kuwanasa washukiwa 72 kote nchini. Ode Francis na taarifa hii.
Hakimu Mkuu Joe Omido amesisitiza kuwa kanuni za kupiga marufuku shisha hazijarasimishwa ndani ya muda uliotakiwa wa miezi 9 iliyopita na waziri wa afya. Uamuzi huo ulisisitiza kuwa mashtaka dhidi ya washtakiwa yalikiuka sheria ya makosa ya jinai na kutangaza kuwa hakuna sheria halali kuhusu matumizi, utengenezaji na uagizaji wa shisha nchini Kenya. Kufikia leo, Kenya imeshuhudia juhudi za kukabiliana na uvutaji wa shisha, tabia ambayo inahatarisha afya na kukiuka kanuni zilizopo. Taarifa za hivi majuzi zinaonyesha operesheni kadhaa zilizofanywa na mamlaka ya kitaifa ya kampeni na kupambana na matumizi mabaya ya pombe na dawa za kulevya NACADA, na kusababisha kukamatwa kwa watu 72 kote nchini. Mjini Mombasa, Januari 14 mwaka 2024, katika eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa, zaidi ya watu 45 walikamatwa wakati wa operesheni iliyoongozwa na mamlaka ya NACADA iliyolenga maeneo mbalimbali ya shisha huko Nyali. Katika barabara ya Kilimani, barabara kuu ya Thika na barabara ya Ngong jijini Nairobi, zaidi ya watu 25 walikamatwa. Msako wa hivi punde ukiwa wa Alfakir Lounge Machi 20 mwaka 2024 kwenye barabara ya Mirema, eneo la Kasarani, ambapo watu wawili walikamatwa na vifaa 109 vya shisha kutwaliwa wakati wa msako huo. NACADA imekuwa ikifanya msako wa shisha iliyopigwa marufuku tangu mwaka 2017 kwa kuegemea kipengee kinachohusu matumizi yake, uagizaji, utengenezaji, usambazaji na matangazo kuihusu.
Igongo. Na kuona ile kitu unafanya, hebu toka.
Sasa NACADA inasalia katika njia panda kufuatia uamuzi huo unaoleta taswira mpya ya iwapo shisha inapaswa kutengezwa, kutumiwa na kuuzwa nchini Kenya au la. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, Wakristo ulimwenguni wameadhimisha siku ya Ijumaa Njema.